Kutoka hapa kwenye viwanja vya John Mwakangale Mbeya yanakoendelea maonesho ya Nane Nane. Kazi yetu kubwa sisi Dream FM ni kuhakikisha tunakupitisha kwenye baadhi ya mabanda mbalimbali ili uweze kufahamu yale ambayo yanaendelea katika maonesho haya ya Nane Nane. Sasa leo tupo kwenye banda la Dragon Mabati ambao tuna mengi ya kuzungumza nao kuhusu namna ambavyo wanaendelea kutoa bidhaa zao za mabati na hasa katika kipindi hiki cha maonesho ya Nane Nane wamekuja na ofa gani kwa ajili ya wananzengo au wananchi wote ambao saa hii wapo karibu na platform zetu zote za mitandao ya kijamii. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwanza tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anold Mwembe, ni afisa masoko wa Dragon Mabati Mbeya.
Asante. Sasa leo tupo hapa katika viwanja vya John Mwakangale Nane Nane. Watu wanataka kufahamu bidhaa ambazo zinatengenezwa na Dragon au zinazalishwa na Dragon Mabati, hususan kwenye hilo eneo la mabati. Tukapata elimu kidogo kuhusiana na aina mbalimbali za mabati ambazo mnazo nyinyi Dragon.
Asante sana. Kwanza kabisa katika kipindi hichi cha msimu wa Nane Nane tumekuja na ofa kubwa sana kwa wateja wetu. Ukitoa ubora wa bidhaa, lakini pia tumeshusha bei kwa kila bidhaa, lakini pia tukiendelea kuwasapoti wateja wetu kuwafikishia mzigo popote pale ambapo wanakuwa wanafika. Lakini pia tunawakaribisha wateja hata wale ambao watakuwa hawana uwezo wa kulipia bati kwa mkupuo mmoja wakachukua, basi ukija kwenye banda letu tutakupa taratibu ambazo zitakufanya kulipia bati kidogo kidogo ili uweze kujenga. Si tunasemaga unajaza kibubu, mwisho wa siku una uwezo wa kuchukua bati au mzigo wako ukiwa umekamilika. Kwa hiyo usiogope, hata kama hauna pesa ambayo inatosheleza kuchukua mzigo wa nyumba nzima, basi unaweza ukaja ukaanza kulipia kidogo kidogo kwa kufata ofa zote za Nane Nane, bado zitakuwa ndani yako.